Vipi mdogo wangu Abe?
Safi kaka, Method vipi?
Ah, shwari. Sasa ah, freshi.
Za kazi.
Sasa nimesikia taarifa ya kwamba mimi hapa nikishatoka, sawa, wewe humu ndani unafanya kazi ya kuleta wanawake.
Eh. Ah, brother Method.
Mm.
Ah, wewe sasa umeshaanza mambo zako yani.
Mm.
Sasa wewe unaanza kukupa umbea. Sijui hata ni nani yani huyo anayekupa umbea yani. Sielewi sasa.
Umesikia mdogo wangu?
Mm.
Huyo aliyeniambia sio kama ni kichaa, ana akili zake timamu, sawa?
Ah.
Ameniambia kwamba mimi nikishatoka tu kwenda kazini, wewe unafanya kazi ya kuleta wanawake, mara sijui Fatuma, mara sijui Eliza, mara sijui nani. Shida nini?
Ila brother bwana, usisikilize sana maneno ya watu, watakudanganya sana yani.
Mm.
Ni uongo, ni uzushi. Ah.
Umesikia?
Mhm.
Yaani haya maneno yanayosemwa lazima lazima yatakuwepo. Ila mdogo wangu huyu aliyeniambia ana akili zake timamu kabisa. Alafu ngoja nikwambie kitu kingine. Hao wanawake ambao unafanya kazi ya kubadilisha badilisha, sawa? Wana madhara mengi mdogo wangu. Yaani hapo unaweza ukapata magonjwa, sawa? Mwisho wa siku ukakosa hata wa kumkimbilia. Alafu kitu kingine, yaani unapobadilisha badilisha wanawake, mnabadilishana maroho, sawa? Hizi roho zingine ni chafu. Unaweza ukashangaa mambo yako kila unachokifanya akiendi. Unagusa hiki akiendi, maendeleo haupati kwa sababu kumbe umebadilishana roho na mtu ambaye ana roho za kimaskini, sawa? Makini mdogo wangu.
Ah.
Yaani usije ukapata magonjwa mwisho wa siku mimi nitakukimbia na mimi pia.
Brother, kuna kitu ambacho hujaelewa.
Ehe. Mm.
Kwenye hii dunia kuna watu wambea sana yani. Asikwambie mtu yani. Yaani mimi kiukweli yani mimi niko stable mwanangu. Unaweza ukakataa kabisa.
Eh.
Alafu huyo ni mbea tu. Kama amekuambia mwanaume, yani aliyekuambia kama ni mwanaume, ah, huyo kazingua ni mbea kabisa yani.
Mm. Mbea. Alafu mdogo wangu toka juzi nimekwambia upitie pale kwa Mama Nyota ukanichukulie suti yangu. Sasa mbona mpaka leo bado hujaileta?
Ah, brother, samahani lakini yani.
Eh.
Yaani shida mimi kweli yani ile siku nilienda hapa moja kwa moja sikuwa na shida yoyote.
Mm.
Lakini nikaja nikajisahau nikaingia wapi? Mkomo nanilii pale wanapaitaje?
Kitimoto.
Mkomo Kitimoto. Nilikuwa na wadau kadhaa pale tunakula nanilii kitimoto pale kwa ndo nikajisahau, lakini mimi kwenye haya maswala unaniambia mimi uko sipo kaka.
Mm. Mm. Yaani kuwa serious. Mimi nikishakuagiza kitu nategemea tayari response haraka haraka isha nini ishafanyika. Tangia juzi mdogo wangu.
Mwanangu hiyo mimi sipo yani kabisa huko. Alafu wewe unazurura zurura tu wanaume tuko tunaongea hapa. Kaa huko. Huyu mdogo wako vipi? Ali?
Ali ali. Gonga tano.
Vipi? Ah.
Mhm. Sasa umesikia eh?
Ehe.
Sasa siku nyingine mimi nikishakuagiza kitu, yaani fanya juu chini, yaani kitekeleze kile. Halafu siku hizi umekuwa mzembe mzembe sana. Kazi kweli unafanya wewe?
Kazi.
Eh.
Kazi nafanya.
Kazi unafanya.
Huyu kazi yake ya kuingiza mademu.
Eh eh. Do wewe.